Kama unavyofahamu ni kwamba Simba alifanikiwa kuweza kupata alama tatu mbele ya JKT Tanzania, alama ambazo pia zinawapa wigo mpana pia wa kuikaribia Young Africans kileleni mwa msimamo wa VPL mara baada ya kufikisha alama 45 ikiwa ni dhidi ya 49 za Young Africans, huku Simba wakiwa na michezo miwili mkononi. Hii inawapa nafasi pia ya kuamua ni lini wakae kileleni mwa msimamo wa VPL. Ni wao tu ndio wenye maamuzi kuhusiana na kukaa pale kileleni mwa msimamo wa VPL, na kwa kiasi kikubwa pia wakiwa wanaendelea kutathmini ni kitu gani waende kukifanya pale kwenye msimamo ili kuweza kukaa sawa zaidi. Mara baada ya kupata ushindi huo wa mabao matatu, lakini pia kwa kiasi kikubwa pia naweza tukaeleza wazi kwamba ushindi huo wa mabao matatu, points tatu ulikuwa ni siku ya Jumatatu, na wafungaji ni watatu, Luis Miquissone, Mugalu pamoja na John Raphael Bocco akiweka kambani dakika za lala salama kabisa. Kupitia kwenye kurasa rasmi wa CEO ama ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ameandika, alhamdulillah, tumefika mwezi Machi salama. Ni mwezi wa historia ya wanawake mahiri. Hakuna hatua inayoweza kupigwa katika uelekeo wa maendeleo bila ushirikiano wa kimkakati wa wanawake. Tuendelee kuhimiza pia kuwaheshimu na kunyanyua wote. Yes we can, na akionyesha wazi kabisa kwamba ni kweli wanaweza. Mara baada ya kupata alama tatu ameandika alhamdulillah kwa ushindi wa points tatu muhimu kabla ya mchezo wa tatu wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh weekend hii, ambako anaeleza next stop ni Khartoum, Sudan, ambako ndiko anakuelekea kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanazipata alama tatu. Hii ni mara baada ya kumalizana na kibarua kilichokuwa kizito kweli kweli kwa upande wao mbele ya JKT Tanzania, mama Fando JKT Tanzania, mara baada ya kushuhudia moja kati ya wakati bora kabisa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiondoka na matokeo hayo mbele ya mafando JKT Simba 3 JKT Tanzania 0, magoli kwa dakika ya 8 kuelekea 9 na Chris Mugalu, lakini dakika ya 37 kuelekea 38 na Chris ama Luis Miquissone, lakini John Raphael Bocco akiweka dakika za nyongeza katika pambano hilo. Moja kati ya pambano bora na zuri ambalo limeshuhudia kuweza kuona pia yule mgagasiko mkubwa ulioweza kufanyika, lakini kubwa zaidi likishuhudia kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kutengeneza moja kati ya muunganiko mkubwa zaidi katika kikosi hicho na kuweza kuonesha namna ambavyo Simba walivyo bora. Na hii michuano ya kimataifa naweza nikakiri wazi kwamba imewapa uimara sana wekundu wa Msimbazi Simba, lakini yote kwa yote nadhani ilikuwa na wakati mzuri sana kuweza kuona ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi. Kupitia kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara ameposti video ile dakika za mwisho kabisa Simba wakiicheza, dakika za ile zilizoongezwa 6 zile wakiwa dakika 95. Mwamuzi hacheki kwa lingine, ni furaha ya kuona pira shawarma. Ni raha zaidi kutazama Simba ikicheza kuliko kukubaliwa miadi ya faragha na Hamisa Mobetto au Date One Rihanna kule Malibu. Siku uto wakicheza nusu ya hivi, uhamiaji njioni, mninyang'anye uraia wa Tanzania niende kwetu Holland. Haya ndo ambayo ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, ikiwa ni sehemu pia ya kile ambacho kwa kiasi kikubwa ni kukubaliana na kuona kilichofanyika kwenye mchezo husika. Moja kati ya pambano bora kabisa kuwahi kulishuhudia kwenye ardhi ya Tanzania, likipigwa pira moja kubwa sana, na huwezi kuwa mnyimi wa fadhila ukaacha kuyazungumza haya. Nitakuwa pia ni miongoni mwa watu waongo sana endapo kama hili sitoliweka bayana. Kocha Didi Gomes da Rosa, moja kati ya makocha ambaye kwa sasa hivi hapa Tanzania ama kwenye VPL sio rahisi sana kuweza kutabiri mbinu zake. Simba points 3, mabao matatu yakisindikizwa na Pira Birian kwenye nyasi za Mkapa. What a performance, aina ile ya burudani inayoweza kumfanya shabiki wa Simba akalala bila kuweza kumgusa mke wake usiku. Hii ni moja kati ya burudani kali kabisa. Asante sana Didi Gomes da Rosa, asante kwa somo lako kwenye makaratasi. Game plan ya Simba ilionekana kuwa ni 3-4-2-1, lakini kiwanjani style ya play ikabadilika, Simba wakaswitch kwenye 2-4-3-1 iliyokuwa na mpira ikimchukua dakika 45 kocha JKT Tanzania kuelewa adhabu hii, kwa maana dakika 45 kipindi cha kwanza chote alikuwa kwenye adhabu hiyo bila kujua ni nini ambacho kilikuwa kinachukua nafasi. Lakini kwenye makaratasi ya Bares alikuja na vyema na plani ya 4-5-1 Kwa lengo la kuweza kuwanyima nafasi katikati ya kiwanja, lakini ukweli ni mchungu kwamba quality ya wachezaji wa Simba iko juu sana. Hii mechi ya kimataifa ama hizi mechi za kimataifa zimepandisha sana standard yao. Viatu vya wachezaji wa JKT Tanzania vilianza mara baada ya kuweza kuona wanakimbia, yani zile fouls na kupiga mabuti, kukimbizana mpira bila mafanikio yoyote. Idea ikawa ni kuwavuruga Simba na kuwatoa mchezoni. Bad luck, Simba wakaelewa mpango na kuwatumia au kutumia hasira yao kwa faida kwao. Kivipi? JKT Tanzania walipokamia wakaanza kukaba watu, sio nafasi tu, wakawa wanafika mazima kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Hapa ndipo waliponasa kwenye ubongo wa viungo wa Simba. Pasi zao za rahisi sana zilifikia kwenye maeneo mengi ya wazi katika zone ya JKT Tanzania. Kennedy Juma Wilson, huyu jamaa haimbwi sana, lakini miongoni mwa nyota wa Simba ambao wameimprove sana viwango vyao, amekuwa mtulivu sana. Pasi yake kwa ya kwanza ni rafiki kwa viungo. Chris Mugalu, bao la 5 kwenye VPL mpaka sasa. Nimevutiwa zaidi na ukomavu wake kisaikolojia. Kadiri ya mabeki wa JKT Tanzania walivyokuwa wakipiga mabuti ndivyo alivyozidi kucheza na presha yao. Luis Miquissone, assist ya 9 msimu huu, what a play. Kumzungumzia sana huyu ni kumaliza maneno. Cha msingi ni tuketi tu chini na kufurahia wakati huu tukimuona kwa buku tano tena tu. Ni msimu muda si mrefu tutamuona kwa mbali sana. Kevin Nashon, napenda sana upambanaji wake, ni mtu ambaye anapenda mamlaka katika kiwanja, alikuwa kwenye kiwango bora kabisa, lakini tu niseme wenzake hawakuwa kwenye kile ambacho unaweza ukasema yeye alikuwa. Lakini bao la Luis Miquissone moja kati ya bao bora kabisa, lakini ni kama kulikuwa kuna viashiria vya offside, unaweza ukasema hivyo, lakini mwamuzi wa pembeni kwa maana msaidizi line 1 ndiye ambaye alikuwa na engo nzuri ya kuweza kutueleza. Lakini Konde Boy ni moja tu, yule mwingine ni unaweza ukasema ni Baba Paul. Lakini kazi nzuri sana imefanyika na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiasi kikubwa, pambano kubwa, performance nzuri ambayo pasina shaka yoyote unaweza kukubaliana nami kwamba this is one of the brilliant performance kutoka kwa Simba, tena ikiwa ni ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika, na next stop ni Khartoum, Sudan.
But tonight we are very satisfied because it is a consistent win. We controlled the match very well. So it was very important today to start the match strongly, in order to control the match after. It is what we have done. So I must pay a tribute for my player, because they play a very, very consistent match with intelligence. Okay, maybe we could keep the ball more, but really this player, this squad of Simba is very strong, and I appreciate to be with them. Yeah, the two things. Of course, we need to let some player in rest. We have planned to change also another player, but because of the injury of our goalkeeper Manula, I cannot do. But tonight also we are a little bit sad. We have good news from Manula, but it is sad to see his goalkeeper hurted like this. We won 2-0. We were winning 2-0, and we have a match after five days, very big match also. So it was very important to keep the ball and to make the opponent run. It is what the player did, and for sure I'm very, very satisfied because we don't run too much after the ball. When you keep the ball, you don't need to run after the ball. So it's very important sometimes to control the match like this. About Manula, it was the best thing of the evening, really, because everybody appreciated him, and even myself. He's a very good guy. So the doctor told me at the end of the match that everything is okay. He's in hospital to make some examination, and we are waiting some news. But Manula is very important for us, and I'm completely sure that he can play in Sudan. So they lose two times, and the last time at home. But I know very well this player, this kind of player. There are some trouble outside, but the squad is very proud. I'm completely sure that this team of El Merreikh, the player, cannot accept to lose three times consecutively in the Champions League. El Merreikh also is a one big club in Africa, so we must be very serious. I'm completely convinced That we have the quality, the ability and the discipline to get a very good result there. But it will be a very, very big fight because, like I say, El Merreikh cannot accept to lose three times consecutively. So we must be ready, but you know what we have done against Al Ahly, if we are able to play like this in Sudan, we have many hope.